Hujambo na karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Harriet Shija. Serikali imekamilisha taratibu za kuaga miili ya wanafunzi wa shule ya msingi Lucky Vincent waliofariki dunia wakati wakienda kufanya mitihani ya ujirani mwema katika shule ya msingi Tumaini iliyopo wilayani Karatu. Tayari makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewasili mjini Arusha kuongoza mamia ya wakazi wa jiji hilo katika ibada ya pamoja na kuaga miili ya wanafunzi 33, walimu wawili na dereva wao katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mwandishi wetu Sechela Kongola ana taarifa kamili.
Ya ukimya ikiwa imetawala katika eneo la shule ya msingi Lucky Vincent, huku wazazi na walezi wakifika hapa kutoa taarifa kuhusu taratibu za maziko ya watoto wao. Kando tu ya shule hii Lucky Vincent, vilio na maombolezo vimetawala kwa wazazi ambao wamepoteza watoto wao kufuatia ajali hiyo, huku wazazi wakisema bado hawaamini kama tukio hilo ni la kweli.
Kitu ambacho kikutegemewa. Mtoto ameondoka na kwenda kufanya mitihani huko Karatu, tunaletewa habari gari lao limepata ajali na wamekufa.
Na sio kwamba ni mimi peke yangu, bali tuko wazazi wengi tu tunapaswa kulipokea na kumshirikisha Mungu. Kwa kweli hatukutegemea kitu kingekuwa cha namna hiyo, lakini kwa sababu kimeshatokea tu, basi ni kwa mapenzi yake Mungu.
Tulivyopokea hizi taarifa tumepata masikitiko makubwa, kwani asubuhi tulimwaga mtoto vizuri kwenda shuleni, lakini baadaye tukaletewa taarifa ambazo ni za kuhuzunisha, ambazo kila mmoja alizipokea kwa masikitiko.
Lakini wapo wazazi walioguswa na tukio hilo ambao wao wameona ni vyema wafike kutoa pole kwa uongozi wa shule.
Nimekuja kutoa pole kwa mwenye shule na kwa wazazi wote waliopata msiba huu, kwa sababu msiba huu umetusikitisha sana na umetutia uchungu sana. Kwa kweli nimeumia, ndio maana nimekuja kutoa pole.
Hili janga limebebwa kitaifa. Kwa hiyo huu msiba sasa ni wa kitaifa, sio msiba wa shule wala sio msiba wa wilaya ya Arusha, halmashauri ya jiji la Arusha, wala sio msiba wa mkoa wa Arusha.
Mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Arusha Dr. Wananchi Timothy amesema mpaka sasa majeruhi ni watatu wa ajali hiyo na hali zao zinaendelea vizuri.
Kwa maana jumla ni 35 ambao wamefariki mpaka sasa hivi na majeruhi watatu ambao tuliwarashi kuwaleta hospitali ya Mount Meru. Tunashukuru Mungu wamepata matibabu na wanaendelea vizuri na afya zao zinaendelea afya zao zinaendelea vizuri mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, wako pale ICU.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akizungumza kwa njia ya simu amesema shughuli za maandalizi zimeshakamilika na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wamewasili kushiriki ibada ya pamoja.
Kwa ujumla tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za maandalizi na lakini ratiba nzima ya shughuli ya kesho imeshakamilika na leo tunategemea kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu.